Karibu tena mtazamaji, tuendelee na matangazo ya bajeti. Na Wakenya wanaendelea kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha, huku wengi wakiwa na hofu ya maisha magumu zaidi siku za usoni. Mwanahabari wetu Nuru Abdulaziz alizungumza na baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo mtaani Imara Daima, kaunti ya Nairobi, kujua hali halisi ilivyo, huku akitarajia kwamba serikali itaangazia malalamishi yao katika bajeti ya mwaka 2022/23 itakayosomwa siku ya Alhamisi wiki hii.
Priska Owano ni mama wa watoto 7, wanne wako mashinani na watatu wadogo anaishi nao mtaani Pipeline, Nairobi. Priska anasema alianza biashara ya kuuza dagaa mwezi 9 mwaka jana baada ya mumewe kutoroka majukumu ya familia. Priska huchuuza dagaa hawa kutoka Pipeline hadi Imara Daima akitarajia kuuza wengi kwa siku.
Nang'ang'ana na hii biashara, ndio baba ndio mama, nang'ang'ana hapa. Unaona hii nauza 50, ingine 100. Na hiyo kitambo iende, unazunguka mpaka na mtoto kwa jua, mpaka watu wananiuliza kwani wewe huna mtu wa kuachia mtoto?
Priska hulazimika wakati mwingine kuwafulia watu nguo ili kuzidisha mapato yake finyu.
Sasa mnaona maisha imekuwa ngumu, mafuta ndio hiyo imepanda. Hakuna hata mafuta ya 50, ni 75 kwenda mbele. Imepanda kila mafuta ya pikipiki, hata ukipanda pikipiki kama umechoka sana unapelekwa kwa nyumba, wanakuambia ni 200 kutoka hapa mpaka hapo Amazon. Sasa.
Christine Ogutu ambaye anafahamika hapa kama Mama Bajia amefanya biashara ya kuuza viazi kwa muda wa miaka 5. Alianza kuuza viazi karai miaka 3 iliyopita.
Gunia moja ilikuwa 1000, saa zingine hata 800 mnapata viazi ukirauka marikiti asubuhi saa 9. Ikapanda panda, ikapanda panda, sasa viazi saa ikafika mpaka viazi tunanunua 3000, 3000, ikafika mpaka 4000.
Anasema biashara imekuwa na changamoto chungu nzima, haswa kukosa wateja.
Bajia kule tulikuwa tunapima ya 10, 20, at least ndio wao watu wa chini at least pia wapate kitu ya kukula. Sasa hii hakuna hata hiyo ya 10, hakuna ya 20, ni kuanzia 50, hakuna mtu mwenye ananunua. Naomba serikali at least watu wa biashara kama hawa biashara ya chini hapa kama sisi, at least tuone huruma sana sana kwa mafuta, kwa unga, hizo biashara ndogo ndogo kwa watu kama sisi.
Naye Eric Ooro ambaye ni mfanyakazi katika duka hili la jumla la Takbir Distributors anasema pia biashara hiyo imeathirika na bei za bidhaa.
Mafuta ya lita 10 ilikuwa 2000, lakini saa hii imefika 2800. Wateja wetu wenye wanakuja hapa, kila mmoja wao analalamika sana, akisema hali ya maisha imepanda zaidi sana.
Ndivyo hali ilivyo haswa katika mtaa huu wa Imara. Ni baadhi ya wale ambao niliweza kuzungumza nao, na kwa wale ambao hatungeweza kuwaweka katika taarifa hii, ni wazi kwamba hawana imani na bajeti ambayo inatarajiwa kusomwa siku ya Alhamisi. Nuru Abdulaziz, NTV.